Hali yako wewe mwanafamuzi, hutamani pa kufahamu hali yangu ni buheri wa afya kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha tena leo salama. Tunaendelea na simulizi yetu ya D.I.GP Melissa, ikiwa ni sehemu ya 24. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763559506. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa mfumo wa sauti nami Leila Timboya kutokea kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Najua wengi mna maswali, nini kiliendelea? Rebeka na Manswiti hatima yao ilikuwa ni nini? Basi endelea kuungana nami ili nipate kukujuza kipi kilijiri. Karibu. Manswiti alimbeba Rebeka juu juu akifurahia kile alichoweza kuambiwa. Naenda kuitwa baba tena, si ndio? Ri aliita Manswiti na kumshusha chini. Naweza kukuomba kitu mama yangu? Unaweza ukakaa nyumbani na kutulia kwa miezi yote 9. Kumaanisha kwamba nitaenda kuua, si ndio? Unajua mimba ya kwanza ilitoka kwa sababu yangu. Kama nisingekuruhusu uondoke wa kwanza alafu mimi nikaja nyuma yako, basi huenda ungekuwa unakaribia kujifungua sasa hivi. Sio kwamba mimi nasema we ni muuaji. Hapana, lakini nahitaji utulie sasa, unilelee mtoto wangu. Unajua naweza kuua kwa sababu yako. Yaani ukiniambia ti kamuue hata Sabato, naenda kumuua. Kweli? Ndio. Kamuue Alia. Manswiti alimtizama kwanza. Unamaanisha? Ndiyo, kamuue. Manswiti alibaki akijifikiria tu. Rebeka, naweza kukuuliza kwa nini? Alimchukua mtoto wetu kutoka kwetu na bado alikuchukua wewe kutoka kwangu. Kwa nini mpaka sasa hivi uko hai? Ndo sababu hizo tu. Kwani unahitaji sababu gani hadi umuue? Rebeka, naomba nibadilishie tena ahadi kidogo tu. Ahadi gani? Ya kuua kwa ajili yako. Ti, hivi wewe ukoje kwani? Unajua kabisa Ali hawezi kukaa kimya huko kote alipo, alikoweza kujificha huko. Lazima atakuja tu kwa ajili yetu tena na atasababishia chochote. Nitajitahidi mke wangu, sitamruhusu akuguse wewe, mtoto wetu, wala mimi mwenyewe. Na ikitokea akamgusa yeyote kati ya ulioahidi, nitamuua na kwa pia. Safari hii nitamuua mwenyewe. Unaahidi? Aliuliza Rebeka. Ndio naahidi. Na nikivunja ahadi huwa watu wawili. Kweli eh? Lakini sasa ndio usitafute sababu ya kufanya Alia atoa hata kisisi ili umuue na Sabato, maana nakujua wewe. Mimi sitafuti. Wewe tu ndio usije kutafuta sababu ya kukataa kumuua baadaye. Lakini Ri, kwani lazima kuua? Ti, yani nilijua tu. Ah, bwana mimi sitaki kwenda kuchomwa moto huko. Sio tunataka tuishi hapa pamoja na huko mbinguni. Kazi ya kuhukumu ni ya Mungu tu. Sasa tukiwauaua hatuwezi kustarehe mbinguni bwana. Ah, kwa hiyo tusiwaue. Walibaki wakijadiliana hayo huku upande wa Penina alitoka na kipimo chake cha mimba chooni akiwa amenyong'onyea. Vipi? Hamna. Ni sawa pia. Tutatumia dawa zaidi, usijali mke wangu. Je, naelekea miaka 36 sasa. Nitazaa nikiwa na umri gani jamani? Usijali, utazaa tu. Tutafanya vile daktari alivyoweza kutushauri, kunywa dawa za kubalance hormone. Nimekunywa na ninakunywa kila siku, hata wewe unajua. Sasa kwa nini sibebi mimba? Hebu njoo mke wangu. Jay alimshika mkono na kumkalisha kitandani. Kwani sasa hivi tusifanye hivi? Uandike barua kuomba likizo, uende visiwani ukatulize akili yako. Uende kisiwani ukatulize akili yako kidogo, uenjoy kidogo, alafu mimi nitakufuata huko kwa wiki moja ya mwisho tu spend wote.
Mi nishaandika barua kuacha kazi. P, unasemaje? Bwana, mi nimeona kama sipati mimba kwa sababu ya hayo makazi yao. Kwa hiyo jana nilipeleka kwa D.I.G.P nasubiria majibu tu. Kwa nini unafanya maamuzi magumu na makubwa hivyo bila kunishirikisha mimi? Hivi unatambua kwamba mimi ni mume wako tena wa ndoa? Mimi nahitaji mtoto bwana Jay. Wewe huna haja hata na mtoto, kwa sababu hata usipozaa na mimi utazaa na mwanamke yote nje. Mimi ndo mwenye tatizo na sio wewe. Kwa hiyo huwezi kulichukulia kwa ukubwa tatizo hilo. Kwa hiyo namaanisha mimi nafurahia hali ya ugomvi tunapopitia humu ndani, si ndio? Kwa mimi nafurahia kila unaponiletea kipimo na majibu kila siku yanakuwa hamna. Kwa mimi nafurahia navyokuona kazini unanyongeka kila muda mpaka watu wanafikiria kuwa na nilikulazimisha ndoa. Unadhani mimi sihitaji mtu wa kunipa moyo kama ninavyokupa wewe juu ya kupata mtoto? Okay, fanya chochote utakacho. Jay alitupa chini kipimo cha mimba na kuondoka zake kwa hasira. Pia alikalia kitanda na kubaki akilia. Tukirudi upande wa Willy, Willy akiwa ameketi na kuonyesha ni mwenye mawazo, Abi alikuja akiwa na Beti. Vipi we mzee? Acha tu, kuna mambo kapteni anayafanya, natamani hata nimtandike bonge la kibao. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Aliuliza Beti huku akiketi. Yaani anamfokea Rebecca kila wakati, anamlazimisha, anamuita muuaji, anamliza, yani mimi naumia sana kweli yani. Sasa wewe hujui kwamba Rebecca ni muuaji? Amebadilika Beti. Rebecca sasa hivi yuko honest sana. Lakini Manswiti ndo amuelewi, yani anatamani tamani. Yani natamani tamani hata sijui nimfanye nini Manswiti. Unampenda Rebecca? Aliuliza hivyo Abi. Una kichaa nini? Unadhubutuje kuongea kitu cha kipuuzi kama hiko Abi? Sio kitu cha kipuuzi. Ukweli ni kwamba unampenda kiasi kwamba hutaki kumuona akifokewa, hutaki kumuona akilia. We imagine mwanaume anaishi naye haamini kama sio muuaji, lakini wewe unamwamini, aliongezea Beti. Siwezi kukaa na wajinga kama nyinyi. Pateni lunch yenu. Willy aliweka hela mezani na kuondoka. Anampenda huyu Rebecca na hata hajui kama anampenda. Alisema hivyo Abi kisha akasikitika. Beti alitabasamu sana. Kwani ni kama walimpatia njia ya pa kuanzia, kwani hakuwahi kuridhika Rebecca kumchukua Manswiti kutoka kwake. Willy alizama ndani ya gari lake na kukumbuka maneno ambayo aliambiwa na Abi kisha Beti. Willy alizama ndani ya gari lake na kukumbuka maneno aliyoambiwa na Abi kisha Beti. Unampenda Rebecca? Unampenda Rebecca? Hilo ni swali lilotoka kwa Abi kisha akajibiwa na Beti hivi. Sio kitu cha kupuuzi. Ukweli ni kwamba unampenda sana kiasi kwamba hutaki kumuona akifokewa, hutaki kumuona akilia. We imagine mwanaume anaishi naye haamini kama sio muuaji, lakini wewe unamwamini. Hapana, hapana, haiwezekani. Nitakuwa namsaliti kapteni kwa kumpenda mkewe. Mungu wangu, kwa nini umeruhusu mapenzi yangu ya kwanza awe kwa Rebecca? Mlango wa gari ulifunguliwa na alizama Beti. Nadhani utaelewa kwa nini nilikataa kumwachia Manswiti kwa Rebecca. Kwa sababu namna unavyojisikia juu ya Rebecca na huna la kufanya, unabaki kumchukia tu anayemfanyia hivyo Rebecca, ndio ilivyo kwangu. Willy, haya ndio mapenzi yako ya kwanza. Hupaswi kuyaacha yapotee namna hii. Manswiti anakuamini. Hata Rebecca anakuamini zaidi. Ni wakati wetu wa sisi kuwa na watu tuwapendao. Unaona nilimwachia Manswiti kwa Rebecca, lakini tizama hawaendani, wanagombana kila saa. Mchukue Rebecca na mimi nimchukue Manswiti. Shuka kwenye gari langu. Kama kweli unampenda Rebecca, basi utamtoa huko ambako hastahili kuwepo. Nasubiri majibu yako Willy. Unajua wapi pa kunipata. Beti alishuka ndani ya gari na Willy aliondoa gari lake huku akipiga piga mateke ndani ya gari kwa hasira. Alipaki chini ya mti mmoja na kuzidi kuyafikiria maneno ya Beti kwa kina. No, no! Alijikataa na aliamua kumpigia simu Manswiti akihitaji kuonana naye.
Jay aliita Penina akitoka chumbani na kumshika mkono. Usinishike bana. We can talk. Sihitaji. Unaonaje kama utampa mwanamke mwingine mimba? Jay aligeuka na kumtizama Penina. Ndio kilichokuleta hapa? Niko serious Jay, mwenye shida ni mimi sio wewe. Sasa kwa nini uteseke kwa ajili yangu? Kama unaona ni rahisi kumpa mwanamke mwingine mimba, kampe wewe. Jay aliinuka na kutoka kabisa nje ya nyumba yao. At least ameweza kukataa. Alijibu Penina na kutoka nje akimfuata. Hivi kwa nini wanawake tuna tabia ya kutega watu hivyo? Sasa angekubali. Hebu tuambie mpenzi msikilizaji, wewe huwa unafanya hivi kwenye mahusiano yako? Na kama unafanya, lengo lako kubwa linakuwa ni lipi? Na kama huyo mtu akikubali iko ulichomtega, inakuwaje? Tusipende kujaribu watu ingawa hatuko tayari na hayo maumivu. Jay, Penina, usinitibue zaidi tafadhali. Aliongea Jay kwa hasira na kumgeukia. Nilikuwa nakwambia usiku wa leo nitapika pilau lenye nyama nyingi. Uwahi kurudi sawa? Sitaki. Alijibu Jay na kufungua mlango wa gari. Jay, aliita Penina na kwenda kusimama mbele ya gari. Jay alifungua mlango. Aisee, toka hapo utakugonga hadi upate mimba. Usinichekee, nimesema toka hapo. Jay, nitajiandaa pia kwa ajili yako. Sitaki bwana, hebu toka hapo nitakugonga mimi. Okay, uwahi kurudi eh? Penina alisogea pembeni na kumwachia njia. Jay alipita na kupiga honi mfululizo mlangoni. We mjinga wewe. Unalala tu hapo. Sorry boss. Fungua geti, acha kunisemesha mimi. Du, watakoma huko kazini. Leo atagombeza hadi mende. Jay aliondoka na mlinzi alicheka tu. Samahani kwa niaba yake. Ah, nishamzoea huyo. Jioni lazima niletee moja baridi ya kuombea msamaha. Jay ukikwazana naye anaweza mpiga teke hadi mbwa kwa hasira tu. Huko ofisini hawana bahati leo. Ngoja ni waarifu kabisa. Manswiti aliitikia wito wa Willy na alifika alipo. Vipi, mbona umeniharakisha kwema? Mimi hata sielewi. Nini? Nahisi nampenda Rebeka. Manswiti alitoa macho kweli kweli kisha akamuuliza kwa sauti ya upole. Rebeka wangu? Ehe. Willy, nakuuliza Rebeka wangu? Yes. Alipokelewa na ngumi moja safi na fresh ilompeleka chini na kufanya damu zimtoke. Watu waliokuwa wamezunguka kwenye ile hoteli wote waligeuka nyuma kutizama huko walikosikia mlio wa kudondoka kwa kitu. Ni salama tu, alijibu Willy na kuinua kiti chake kisha akakaa. Alifuta damu zake puani na Manswiti hakuwa akimchekea hata kidogo. Nahitaji kuondoka na kukaa mbali na nyinyi, sababu siwezi kuvumilia nikikuona unavyomtreat Rebeka. Usinifundishe namna ya kuishi na mke wangu Willy. Usinifundishe. Sikufundishi kapteni, bali wanawake wanapenda kuaminiwa, hivyo muamini mkeo. Nimeamua kukuambia hilo ili usaini barua yangu ya uhamisho, kwa sababu nisingekuambia ungehitaji kujua sababu ya kwa nini mimi nataka kuhama kukaa karibu na wewe. Willy aliinuka na kuondoka. Manswiti alimeza fundo la mate na kunywa maji kwa fujo. Alishusha bobo chini na kulifinyafinya kweli kweli, huku akisababisha maji kupanda juu ya bobo lile. Tukirudi upande wa Mrs. Kikoti, alikuwa nyumbani kwake ndani ya chumba cha bintie Melissa, na bado hakuwahi kukata tamaa juu ya kuitafuta haki ya bintie. Leo alikutana na flashi iliyokuwa katika suruali ya binti yake. Aliweka flash pembeni na kuzidi kusachi mifuko mingine ya suruali kama ataweza kupata kingine chochote. Aligusa kitu kidogo kabisa na alihitaji kukivuta na kukitoa ndani ya suruali. Ilikuwa ni memory card. Sasa alichukua ile suruali na kuiweka kitandani, akianza taratibu kugusa pindo zile za suruali. Alipogusagusa alikutana na vitu ndani mwake. Alichukua kiwembe kilichokuwa kwenye dressing table na kuchana ile suruali kwa chini. Alitoa kipakiti cha madawa ya kulevya. Akasema hapana, hapana, alisema Mrs. Kikoti na kuweka pembeni vile vidogo vya madawa ya kulevya ndani yake. Alichana tena pindo la miguu ya pili na kutoa memory card nyingine mbili. Sasa alikuwa na jumla ya memory card 3 na flash moja. Alichana ile suruali na kuhakikisha hajaacha chochote kile kilichofichwa ndani yake. Baada ya kujiridhisha hilo, sasa alienda chumbani kwake na kubeba PC, alafu akarudi na kuketi huku akiweka ile flash kwa ajili ya kuitazama. Flash ilikuwa na password kwa ajili ya kuifungua. Utakuwa umeweka neno gani sasa Melissa wangu? Alijaribu kuandika jina lake ila liligoma kuandika. Aliandika jina la Melissa nalo lilikataa. Aliandika chakula alichokuwa akipenda sana kukila, bado kilikataa. Hebu ngoja nijaribu hizi memory. Alitoa na kujaribu memory. Alitoa na kujaribu memory ila bado zote zilihitaji password. Alienda kwenye mafaili ya Melissa na kupangua pangua akitafuta notebook ambayo aliweza kumuonaga akiandika kitu, na alipomsogelea aliifunga. Nini hicho unaficha? Hutaki mama yako akione? Mambo ya mabinti haya, alijibiwa na Melissa. Hizo ni kumbukumbu ambazo mama alikuwa anawaza kipindi mwanae yuko hai. Kwa alizidi kutafuta ile notebook au diary. Wakati huo diary ile ilionekana ikiwa mikononi mwa Sabato, na Sabato alikumbuka ya kuwa siku ya tukio alifanikiwa kuiona diary, na hapo hapo aligundua ya kuwa Melissa anajua kila kitu kumuhusu yeye. Melissa, ni kweli ulikuwa mjanja, lakini haukuwa mjanja kunizidi. Alichekesha, na wakati akiifunga ile diary aliweza kugusa juu kitu chenye ncha pale, na kitu kilimtoboa kisha kikapanda juu na kutoa memory card iliyokuwa ndani yake. Nini ni hiki? Alijiuliza Sabato. Sasa alitoa ile memory haraka haraka, na baada tu ya kuitoa upande ule uliopanda juu ulirudi chini. Aliweka memory kwenye adapter kisha akachomeka katika PC yake, na alikuta video moja tu, na wala hiyo haikuweza kuhitaji password kama ambayo Mrs. Kikoti alihitaji password ili kufungua. Mambo Rebecca, leo umenoga kweli. Na nilihitaji sana kuona mwanaume ambaye atakuoa, lakini naona kama sitaweza kutimiza matamanio yangu. Yep, na unafuatilia kesi hatari sana na nzito sana. Hivyo sidhani kama utakapoipata memory hii nitakuwa salama. Rebecca, unajua mimi ni dada yako na ninakupenda sana kiasi cha kwamba natamani hata nikulambe ukipita mbele yangu. Just joking bana, usije ukakimbia mbele yangu ukiniona. Ri aliita Melissa na kukaa serious kidogo. Wote mnanifahamu mimi kama D.I.GP Melissa, ila ukiachana na hili bado na cheo kingine tofauti na hicho. Mimi ni mpelelezi wa siri sana, na baada ya kufanikiwa katika kesi nyingi, serikali iliniruhusu kutafuta tena haki ya baba yetu Mr. Kikoti. Baba naye kabla ya kufariki alikuwa mpelelezi pia, japo tulimuona kama ASP. Kuna baadhi ya taarifa ambazo baba alizipata zipo katika flash moja niliyoificha chumbani kwangu, na kuna memory card 3 ambazo mimi nimepata ushahidi juu ya mauaji ya baba, Sabato pamoja na bibi yake. Oh, sidhani kama utakuwa unamjua Sabato, ila ni yule mfanyabiashara maarufu. Yeye alihusika katika kifo cha baba pia pamoja na kifo cha mama wa ndugu yake aitwaye Manswiti. Alafu kama Manswiti ni ka handsome, hopo utamwahi aisee utuletee mtoto kama Mwarabu Mwarabu hivi. Napenda sana hao watoto mimi. Video iliishia pale na ilionyesha kabisa ya kwamba kuna sehemu nyingine ambayo imeendelea. Ni nini hii? Aliuliza Sabato na kujaribu kuplay tena ili ianze mwanzo. Huyu mshenzi mchafu takataka mwanamke huyu. Alifuata ile diary na kugusagusa kwa nguvu akitaka kuona kama kuna kitakachotoka tena. Kwa wakati huu alitumia nguvu, hivyo kisingeweza kutoka chochote kile. Japo bado ndani ya ile diary ilibaki memory moja. Sabato aliichana chana na kubaki na cover tu. Kisu, kisu, alijiambia huku akitaka kuchana ile cover ili atoe kilichopo ndani mwake. Aliacha ile diary pale na kwenda jikoni. Aliacha ile diary pale na kwenda jikoni. Aliporudi hakukutana na chochote kile. Alitizama kama yuko chumba sahihi kwanza, maana alihisi kama amepanic. Tulia, tulia Sabato, Alijiambia na kutoka nje akifunga mlango, kisha akarudi tena ndani kwa mara nyingine, na bado mambo yalikuwa hali yale. Hakukuwa hata na karatasi ndogo chini ya floor yake. Alipiga kelele na kujifyonza Sabato kama mwenda wazimu, na nje alionekana Rebeka akifunga geti na kuita bodaboda kisha akaondoka. Kwani alitumwa na Manswiti pale kwa ajili ya kuja kumtizama baba yake anaendeleaje, na baada ya kupata vihoma homa vilivyomuendesha kitandani takriban wiki, na wakati akipita alisikia makelele ya Sabato, hivyo aliamua kumfuata na kujua kuna changamoto gani. Ndipo alipomwona Sabato akichana dayari ya nduguye na kutoka. Alijibanza na kumwacha apite, kisha akaingia ndani na kubeba memory, alafu akakusanya dayari na kuondoka zake. Rebeka, aliita Sabato baada ya kuhisi huenda Rebeka ameingia ndani ya chumba chake. Alikimbilia kwenye PC yake, alikutana na adapter isiyokuwa na memory ndani yake. Alitoka mbio mbio na kumkuta mlinzi getini. Yuko wapi Rebeka? Rebeka? Aliuliza mlinzi akishangaa, kwani wakati Rebeka anaingia yeye alikuwa ndani ya kijumba chake akifuata redio yake na hakusikia kugongwa kwa geti wala kuingia kwa mtu. Hujanisikia au? Hamna mtu mbona aloingia huku ndani? Sabato alitoka nje ya geti na kutazama pande zote za barabara, lakini hakuambulia chochote. Alitizama nje kama ataona alama za viatu, na aliona alama za pikipiki umbali wa hatua 10 kutoka getini kwao. Ni yeye, ni yeye, fungua geti hilo. Ni yeye, ni yeye, fungua geti hilo. Sabato alirudi ndani na kuchukua funguo wake wa gari, kisha mbio mbio akawa anamuwahi Rebeka. Nini kitaendelea mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu inayofuata ya 25 ili kujua mwandishi ametuandalia nini. Karibu. Ulikuwa nami Malkia kutokea hapa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari hizo ambazo nimezitaja pale juu, ila usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment mitandao yetu ya kijamii. Kote tunapatikana kwa jina hilo hilo, Simulizi Club, SILIMUCLUB.